Nije niangushe watu hapa mbaya. Haleluya. Yaani nauli ya kutoka hapa hadi Nigeria ni shilingi ngapi? Alafu nikanunue uchawi, alafu nije nikuwekee mkono ili ulipuke mapepo, nipate faida gani? Eh? Ili unipe shilingi ngapi? Akaniambia neno moja, nasema wazi kwa sababu ni majira ya Mungu yamefika. Akaniambia baba yako akiumwa usimwombee, mpeleke hospitali. Naiweka wazi kweupe. Baba yako akiumwa usimwombee, mpeleke hospitali. Nikamwambia hospitali yuko nani? Akaniambia mpeleke tu. Nikamwambia Mungu ndiye aliyekufinyanga wewe na mimi. Kama nitaumwa nitaenda kwa mwanadamu kama mimi, bila kumtanguliza huyu Mungu aliyenifinyanga, ni kazi ya bure. Wakacheka wakanibeza. Tunavyoongea sasa hivi baba yake ni mgonjwa, yuko hoi, ni kaka yangu kabisa, jirani. Amepeleka hospitali, amepona. Wakati nakuja namwambia Mungu, waguse hao watu, wakuone wewe, wakujue wewe, wakukubali wewe. Amepona. Watu wanamkejeli Mungu wazi wazi kwenye vikao vyao vya pombe na ulevi. Ni majira ya Mungu yamefika. Biblia inasema dhambi yoyote mwanadamu atasamehewa, ila sio dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwepo enzi ya Musa, wanamwambia Musa, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Alafu huyu Musa anapitia mateso, anaenda jangwani kuchunga kondoo kwa ajili yao. Mungu anamwambia Musa, nenda ukawatoe, nimesikia vilio vyao, nimesikia magonjwa yao, nimesikia kuugua kwao. Musa anamwambia Mungu, siendi kwa sababu sijui kuongea. Si kwamba Musa alikuwa hawezi kuongea, kwani angekuwa hawezi kuongea angewapatanisha hao watu? Maanake aliona hawa watu hawakunisikiliza hata nilipokuwa prinsi. Leo ninatafutwa kama mhalifu, kama muuaji, lakini leo ninaambiwa nenda kawatoe, watanisikia kama hawakunisikia nilipokuwa na cheo kwa Farao. Leo ninatafutwa kama mhalifu, je, watanielewa Mungu? Akamwambia Mungu, siendi, hawatanielewa, sijui kuongea. Mungu akamwambia, una nini mkononi wewe Musa? Una nini mkononi? Akamwambia, nina fimbo. Maana ya fimbo ni mamlaka, maana ya fimbo ni utawala, maana ya fimbo ni uongozi. Maana uweza wako Musa niliyokuwekea ni wewe kuwaongoza hao watu, ndio maana mkononi mwako una fimbo. Kwa hiyo lazima uende. Akakataa. Akamwambia, sasa kwa kuwa umekataa, mwangalie kaka yako Haruni uende naye, ili yeye awe kinywa chako, alafu wewe uwe Mungu kwake. Mungu alijua anaogopa kwenda kuongea nao. Akaona akimtuma huyu Haruni ana uchungu nao, kile ambacho Musa atamweleza Haruni atakifanya, kwa sababu ile vita ya kudhalilishwa haikumtokea Haruni. Ndio maana hakuna mahali ambapo Haruni alimpinga mdogo wake kwa habari ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli, alikubali. Kwa hiyo Musa yeye alikuwa anamwambia kaka yake, kamwambie Farao hivi, Haruni anaenda na lile analolisema linatokea. Kukomesha kila vita kwenye uweza wako. Haleluya, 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 haleluya. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Angalia, Musa anampiga adui ili kuwaokoa ndugu zake, lakini huyu ndugu bado anaanzisha vita. Unaweza ukawa unaomba kuangusha wachawi kwenye ukoo wenu, na yule mchawi akaanguka akafa, lakini anakuja ndugu yako aliyelogwa na yule mchawi, anakwambia wewe ni mshirikina. Je, tuache? Tuache kuomba? Tuache? Kwa hiyo leo tutakomesha kila vita kwenye uweza wako. Amen. Tutakomesha kila vita kwenye uweza wako. Haleluya, haleluya. Wakati ule Musa anazaliwa, ikatangazwa mbiu ya wana wa kiume wa Kiebrania wauawe. Ngoja nikuulize, Haruni ni mtoto wa kiume au wa kike? Haruni alikuwa ni nani kwa Musa? Alikuwa ni kaka. Sasa kwa nini wakati Haruni anazaliwa hakuna mbiu ya watoto wa kiume kuuawa, lakini wakati Musa anazaliwa kuna mbiu ya watoto wa kiume kuuawa? Haleluya! Shetani anajua uko uwezo au uweza ndani ya Musa, ndiye atakayekuja kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo ngoja tumtengenezee mauti, afe akiwa mdogo, ili nione hao watu watatoka kwa mkono upi. Angalia kwa Yesu mwenyewe, wakati ule anazaliwa, Herodi na yeye anainua vita. Vita ya Musa ya uongozi ilikuwa ni vita ya ngazi ya kifalme ya Farao. Alafu angalia pia vita ya Yesu ni vita ya ngazi ya kifalme ya Herode, kwamba watoto wote waliozaliwa majira haya wauawe. Haleluya, haleluya! Adui anajua vipi? Twende kwenye kile kitabu cha Hesabu, ile sura ya 24 mstari wa 17. Kitabu cha Hesabu sura ya 24 ule mstari wa 17. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Sikia hapa, naomba tuwe pamoja, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Haleluya, nisikilize tu, kwa sababu kila mtu amekuja na hitaji lake. Amen. Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Huyu ni Balaki na Balaamu wanafanya uganga ili wawalaani Israeli. Amen. Kwa hiyo katika uganga wao au katika uchawi wao, anaposoma ramli anajikuta ameiona nyota inayong'aa katika kizazi cha wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anapoiona ile nyota anajikuta anaisoma ile nyota, anasema naiona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Anasema nyota itatokea katika Yakobo. Sikiliza sasa, anaiona ile nyota ya Yakobo, lakini pia anaiona na kazi ya ile nyota, au anauona na uweza ulio ndani ya ile nyota. Anasema nyota itatokea katika Yakobo na fimbo, mwambie mwenzako fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Itainuka katika Israeli.
Mungu alimwambiaje Musa? Una nini mkononi? Musa alikuwa na nini? Maana ya fimbo nikakwambia ni uongozi, ni mamlaka. Anasema nyota nayo fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, naye itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Angalia huyu mchawi anaona kazi ya nyota, na huyu Balaki na Balaamu wanaiona nyota ya Yesu. Naomba nisikilize, wanaiona nyota ya Yesu. Yesu anakuja kuzaliwa miaka zaidi ya 2000 inayokuja, lakini wao wanamuona Yesu kabla miaka 2000 haijafika ya kuzaliwa kwa Yesu. Amen.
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 Na si tu kuiona nyota ya Yesu, wanaiona na kazi ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wachawi na waganga wanaweza wakaiona nyota yako, wanaweza wakaona uweza wako na wakaanza kuinua vita kabla haujazaliwa na hata mpaka sasa. Ndio maana sishangai wale niliowauliza ndoto zao na hawana majibu. Halo, ni alama ya kwamba tayari umefungwa, inahitaji ufunguliwe. Halo, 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 halo.
Amen. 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 Amen.
Anasema namuona, lakini si sasa. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Sasa jiweke ni wewe, tuseme mtumishi wa Mungu Magda, kabla hujazaliwa mizimu ilikuona, wachawi walikuona. Amen. Na kama walikuona, waliona pia kazi utakayokuja kufanya, na kama waliiona usitazamie wamekaa kwamba wanakusubiri, wanaanza vita na wewe. Na ndio maana angalia, wakati ule Musa anazaliwa, vita ikaanza ya wazaliwa wa kwanza wa kiume wauawe. Amezaliwa, amekuwa, anaenda kuwasaidia ndugu zake, bado ndugu zake wenyewe ndio wanaompiga vita. Amen. Kwa sababu ya uweza alio nao, kinachopigwa vita sio Musa, ni roho ya uweza iliyo ndani ya Musa. Ndio maana nikakwambia, mbona kaka yake Haruni hakutangaziwa kuuawa? Kinachopigwa vita sio wewe, ni ile roho iliyo ndani yako, na ile roho iliyo ndani yako ndiyo yenye uweza, au ndiyo ambayo inashughulikia hatima ulio nayo.
Amen.
Yesu akasema kwenye Isaya ile sura ya 61 mstari ule wa kwanza, kitabu cha Isaya sura ile ya 61 mstari ule wa kwanza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema, Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hii ndio kazi ya Yesu aliyekuja nayo. Sasa nikuulize, kama ametumwa kuwafungua waliofungwa, je, hawa waliohusika kuwafunga hawa watu, je, watanyamaza? Kama wanyamazi, manake wanainua vita kabla huyu wa kuwafungua hajazaliwa, na hata baada ya kuzaliwa, na hata wakati wa yeye kuja kuwafungua, huwa wanapigana naye, huwa wanapigana naye. Kwa hiyo hatima yako au uweza wako ndio roho ya Mungu aliyoiweka ndani yako ili kufanikiwa kwenye lile unaloliendea. Mfano, kama mimi tuseme na roho ya utumishi, labda ya unabii, alafu ile roho ikakamatwa, usiseme kwamba sitafungua watu, bali ujue ili mimi nifanikiwe ni lazima nikufungue wewe, na nitakapokufungua wewe ndipo mimi nitafanikiwa, ndipo mimi nitakapoinuka.
Amen.
Alo, unaweza ukawa ni mkulima, ule uweza wa ukulima ukikamatwa, manake watu wanaotegemea mazao utakaolima wako kwenye kifungo, na wewe pia uko kwenye kifungo ambao umekamatwa hiyo roho ya ukulima. Kwa sababu ili ufanikiwe lazima ulime, uvune, uuze, utajirike. Na ili yule anayekutegemea atajirike, ni lazima aje anunue kwako akauze, afanikiwe. Kwa hiyo anayekutegemea amefungwa na wewe umefungwa. Kwa hiyo ni lazima kukomesha kila vita katika roho ya uweza iliyo ndani yako, ili wewe ufanikiwe na yule aliye nyuma yako afanikiwe.
Amen.
Alo, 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 alo.
Amen. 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 Amen.
Na kwa nini nikasema kukomesha kila vita? Unaweza ukasema mimi sio kiongozi, mimi sio mkulima. Ndio maana nimekuuliza ndoto yako ni nini? Alo, kama hujui ndoto yako, ngoja nikusaidie ili uijue.
Amen.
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 Tafakari kuanzia huko mdogo, una umri wa kujitambua, miaka 9, miaka 10, ulikuwa unapenda nini? Alo, ni mtu gani ambaye ulikuwa ukimwona unafarijika na unatamani kuwa kama yeye wakati huo?
Amen.
Na hata sasa hivi ukimwona unatamani au unahisi umepungukiwa kwa sababu haujawa kama yule mtu. Piga picha. Kama ulitamani kuwa mkulima, maana yake unapopita kwenye shamba lililozaa vizuri, unajikuta unatamani lingekuwa la kwako. Tena unaumia kuliko kawaida. Sio maumivu ya wivu. Unajua kuna maumivu ya wivu kwamba kwa nini huyu amefanikiwa, lakini kuna wivu ule wa maendeleo kwamba nilitamani na mimi nikilima nivune design hii, nilitamani na mimi nikiotesha mazao yangu yastawi namna hii, ninatamani nimpate huyu mwenye hili shamba anielekeze hii migomba ameipangiliaje. Manake hiyo ndiyo uweza ulionao. Kwa hiyo unapopiga picha ukaona lile unalolitamani ndani yako, huo ndio uweza wako. Fanyia kazi hilo jambo. Na hiyo vita iko kwa design gani? Hiyo vita nikikueleza utanielewa, utanielewa. Amen. Shetani akishajua ndoto ulionayo, Au uweza ulio nao huwa anakuwekea ukuta mbele yako. Mfano, unapenda kufanya biashara, unatamani labda kuwa mfanyabiashara, ununue labda maparachichi hapa Tanzania upeleke Marekani, au ununue maparachichi Tanzania upeleke labda Kenya. Amen. Adui akiona una huo uweza au una hiyo roho, huwa anakukatisha tamaa kwenye ule mwanzo unaoanza nao. Unajikuta una shilingi 30,000 au 50,000, unasema kwa sababu sina fedha, acha ninunue mahindi hapa niuzie hata hapa nyumbani. Unapouza yale mahindi unashangaa wanakukopa na hawakulipi, au unashangaa anakuja mtu au ni mume au ni mke anakuvuruga ule mtaji, unakufa. Unasema mimi siwezi kufanya biashara, biashara ni ngumu. Amen. Ukishasema biashara ni ngumu, kesho tena unaanzisha lingine, unasema ngoja niende sokoni nichume maparachichi hata kama ni kikapu kimoja, nikauze nipate angalau chochote. Unapoenda unauza, unaporudi na ile fedha, unaweza ukaagiza mzigo mwingine, ule mzigo usiletewe, au ule mzigo ukapandishiwa bei ili usifikie kile ulichokusudia ndani yako. Unasema ah, mi wananidharau bana, mbona na hela keshi, nilikuta maparachichi ya leo, lakini ameninyima. Hiyo ndio vita adui anayetuma kwako, ili ukate tamaa, ili ndoto yako izime. Adui hapigani na uweza wako unapofika juu, anakupiga hapa chini. Sasa nikuulize swali, mfano wewe ni mtumishi, tuseme kama mimi, umekuja hapa Mbae, umekodisha viti, umekodisha vyombo kwa gharama, umetoka huko ulipotoka kwa nauli na mafuta, umetumia hela nyingi, yamkini pia hauna, umejinyima au umekopa, alafu unakuja kuitisha mkutano, anakuja mtu mmoja au wawili. Kesho utarudia? Hautarudia. Shetani anakupiga vita kwenye mwanzo. Ndio maana Biblia inasema Musa alipokuwa mkubwa akaenda kuwatembelea ndugu zake. Manake ule ulikuwa ni mwanzo wa yeye kuyaona mateso ya ndugu zake ili atengeneze mkakati wa kuwaokoa. Vita ikaanzia pale. Kwa hiyo ni lazima kwenye vita, unapoanza ukikutana na vita, hiyo ndiyo sehemu sahihi ya wewe kuendelea. Ukiona unaanzisha jambo alafu linafanikiwa linaenda kwa wepesi, hiyo sio hatima yako, kimbia hapo. Ukiona unafuga ng'ombe anakufa, unafuga anakufa, usiache kufuga, hiyo ndio hatima yako.